Tunapenda kukushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka zote. Asante kwa ajili ya watoto wako vile ambavyo wamekuheshimu kwa mali zao. Nami Mungu ninaomba ahadi zile ambazo umeziahidi zikatimie katika maisha yao na kwa kila mlango, kama vile ambavyo Mungu umesema, hata utaweza kumkemea yule anayeharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kupitia zaka ambayo imesogezwa madhabahuni pako kwa utukufu wa jina lako na kwa kazi yako nyumbani mwako. Ninaomba umwangalie kila mmoja ambaye amenyosha mkono wake mahali ambapo ameweza kufanikiwa kupata. Kristo ukabariki zaidi kwa utukufu wa jina lako. Na zaidi ya yote, Mungu mtakatifu, ukabariki uzao wa tumbo lake na kufungua madirisha mbinguni, kama ambavyo Mungu umetangaza ahadi yako kufungua na kuachilia baraka za kutosha kwa ajili ya yule anayetoa. Kwa jina la Yesu Kristo napenda kushukuru Mungu kwa moyo huu wa kukuheshimu na kukupenda wewe, na hivyo Mungu usinyamaze kuachilia baraka na kutimiza yale ambayo umekwisha kuyaahidi, e Bwana, kwa wakati wako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana uendelee kuwabariki watoto wako hawa walio kazini, ofisini, mashambani, biashara na kila eneo mahali ambapo Mungu wewe unatukuzwa kwa kazi zinazofanya na hata kupata matoleo haya. Kristo uende ukapata kubariki mahali hapo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya sadaka zingine kwa utukufu wa jina lako Kristo, uzibariki zinapoletwa madhabahuni pako kwa kazi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana.
Amina. Asanteni watumishi wa Mungu. Sasa ni kipindi cha kanisa kutoa matoleo yetu kwa Bwana. Niwaombe wapendwa wangu, niwaombe Wakristo wenzangu, tusitoke nje baada ya sadaka. Kuna watu wana tabia akitoa sadaka anaondoka. Hebu toa sadaka yako ya muda leo. Toa huo muda leo kuwa sadaka mbele za Bwana, na hakika Mungu atakubariki. Hii siku moja tu haitakuharibia mambo yako yote. Naombeni tuwe wavumilivu, kwa sababu baada ya sadaka ya kawaida tutakuwa na changizo kwa ajili ya idara ya wanawake. Mwanza Town Choir, karibuni kwa wimbo. Tutoe matoleo ya kawaida na baadaye mwishoni tutakuwa na changizo. Niombe tusiondoke kwa uaminifu, na Mungu atubariki sote.
Lugha za alama. Nimewaita muda Makongoro Kwaya.
Mjomba, ite mjomba.